Kwa majina naitwa Ana Evaristi, ni mwanakikundi cha ubunifu na miradi Masewa. Kikundi chetu tulipata mkopo, tulikopeshwa shilingi milioni 6 tokea mwezi wa 4 2025. Tunamshukuru Mungu, kikundi tunaendelea na marejesho tunarejesha kama kawaida, hatujakwama hata mwezi mmoja. Namshukuru Rais wetu kwa kutujali sisi wanawake, kutupatia mikopo. Hivyo tunajikwamua kiuchumi kwa kweli. Hii mikopo inatusaidia sana jinsi ya kuendeleza kusomesha watoto. Kwa hiyo tunapofanya biashara tunapata faida, tunajikimu katika maisha.
Kwa majina naitwa Amina Omary Mwaka, afisa maendeleo Halmashauri ya Wilaya ya Bariadi, ambaye ninaratibu mfuko wa maendeleo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Mfuko huu unasimamia vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ambao wanakopeshwa na halmashauri kwa kuzingatia asilimia 10 ya mapato ya ndani ambayo kila halmashauri hutenga kwa ajili ya kukopesha vikundi hivyo. Hatua za uundaji wa vikundi ni kama ifuatavyo. Vikundi vya wanawake vinaundwa kwa kuanzia watu watano na kuendelea, ambao watakaa kwa kukubaliana kwa kuanzisha kikundi ambacho wana shughuli ya kufanya na wote wanahitajika kuwa na namba za NIDA. Taratibu za utoaji wa mikopo zipo kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, tangazo la mkopo litatoka na litabandikwa katika kila kata, lakini pia katika kila kijiji. Kwa mfano kama sasa hivi tangazo lilitoka tarehe 20 mwezi wa 8, ambayo litakuwa na muda mpaka tarehe 18 mwezi wa 9, ndio mwisho wa tangazo hilo. Kwa hiyo kikundi kinachotakiwa kufanya sasa ni kuandaa andiko la mradi. Andiko la mradi ni kitu ambacho kinaelezea kwa ufupi ile biashara yao jinsi itakavyofanyika, lakini pia itaelezea ile pesa walioiomba watachanganua wanaenda kuifanyia nini na nini. Lakini pia wataandaa barua ya maombi ya mkopo, wataandaa pia muhtasari wa kikundi utakaoambatana na mahudhurio ya wanakikundi wote. Wataandaa taarifa fupi ya kibenki. Taarifa fupi ya kibenki inapatikana benki, ambayo kwa majina jingine kama bank statement, ambayo itaelezea kikundi hiki mpaka sasa hivi akaunti yake kama ipo hai na ina shilingi ngapi, au kama inakuwa imeshakufa itakuwa inafafanua pia. Lakini kitu kingine watakachotakiwa kuandaa ni utambulisho kutoka kwa mtendaji wa kijiji. Baada ya hivyo vitu vinne kuwa vimeshaandaliwa, wataenda sasa stationari kwa ajili ya kuviattach kwenye mfumo. Hapo ndipo kikundi kitakuwa kimeomba tayari nini mkopo. Maombi hayo yatahama kutoka ngazi ya kikundi na kuja ngazi ya afisa maendeleo. Kwa hiyo wao watasubiria sasa kuitwa kwamba siku ya tathmini ya kikundi itafanyika lini na taratibu zingine za kupatiwa mkopo.
Wale wanawake ambao bado hawajajiunga na hii mikopo, na washauri tu wa kufanya uhiari tu wa kuchukua hii mikopo, inasaidia sana. Wasidanganyike kwamba ni mikopo inayoumiza. Hii mikopo haiumizi, iko vizuri.
Kulingana na kwamba bado tuko ndani ya muda wa tangazo, maana tukiangalia mwisho wa tangazo ni tarehe 18 mwezi wa 9. Kwa hiyo tunaomba sasa vikundi vyote ambavyo tayari vimeshakwisha sajiliwa na vina sifa ya kuomba mkopo, ni ombi langu viweze kuomba mkopo ili viweze kujikimu, lakini pia viweze kuendesha miradi yao vizuri, lakini iwe kama hamasa kwa vikundi vingine pia. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana muweze kuomba mikopo, kwani dirisha bado liko wazi, muda wa kufungwa bado haujafika.